Waswahili, Waswahili, dabi ya Kariakoo iko pale pale. CAS wamesharudisha barua na tayari wameshaamua kwamba mechi iko pale pale, na pia bodi ya ligi na TFF wanatakiwa wajiandae tu, tunasubiria wapange siku ambayo dabi itachezwa. Bwana, leo Mwijaku ameliibua hilo baada ya kufanya mazungumzo na Jemedari Saidi kuzungumzia swala hilo la dabi ya Kariakoo. Nataka tuwasikilize kile ambacho wanazungumza, alafu tarudi hapa kutanabai hiyo dabi itakuwaje. Yanga wamekubali na kama wasipokubali kitu gani kitatokea? Majibu yote yapo kwa Jemedari Saidi. Haya, tuwasikilize alafu tarudi hapa tena.
Barua kutoka CAS imeshafika, imefika TFF na imefika Dar es Salaam Young African. Niko na Jemedari Saidi, ndugu yangu, kijana wangu, mbobezi wa football, amecheza mpira na mpira anaujua. Nataka jibu moja tu. Kwa hiyo mechi ya watani wa jadi itachezwa au Yanga wana haki ya kutokupeleka timu?
Mechi ipo kaka.
Mechi ipo
kabisa. Yaani hapa wanaotuchelewesha ni bodi ya ligi.
Kupanga tarehe.
Weka mkeka, shughuli imeisha.
Nimeona watu wanamrudisha Simon, mwanasheria wa Yanga, labda kuna nafasi ya kukata rufaa.
Hamna rufaa tena pale.
Inakuwaje? Si ruksa, unaruhusiwa mtu kukata rufaa?
Sasa si maamuzi ya mwisho pale, hakuna rufaa yoyote. Kule kwenyewe ile ni court of appeal. Ni mahakama ya usuluhishi, lakini unakata rufaa. Ile waliopeleka kule ilikuwa rufaa. Lakini rufaa ambayo huko hakukuwa na maamuzi. Kwa sababu huko hakukuwa na kesi.
Huko hakukuwa na kesi.
Huko Dar es Salaam hakukuwa na kesi. Yanga hakukata kufungua kesi sehemu yoyote.
Kwa hiyo mfano
walipinga tu yale maelekezo ya kwamba mechi hii imeahirishwa, alafu itapangiwa tarehe nyingine, uchunguzi unaendelea. Wao wakachukua hiyo wakaenda kukata rufaa.
Mfano sisi Yanga, mfano sisi Dar es Salaam Young Africa tunasema hatuleti timu. Hatuleti timu kwa mara pili kwa sababu tutaingia gharama tena za maandalizi, gharama za kila kitu. Hizo gharama Simba hawazikubali kuzifanya, tutaenda timu. Kama Simba hawatafanya hizo gharama, hatuleti timu. Adhabu gani watapata Yanga?
Kanuni tu, alama 15.
Wanakata alama Basi mjadala umekwisha.
15.
Basi jemedari akishasema hakuna mtu yote anayeruhusiwa sasa kuchambua fanya nini. Jemedari ndio kauli ya mwisho. Akishasema jemedari hauruhusiwi kucomment, hauruhusiwi kuchambua. Nikushukuru my brother from another mother. Wewe ukisema wewe ni muhimili unaojitegemea, maana yake ni mbobezi wa mpira. Ukisema wewe hakuna mtu atakayechambua. Wachambuzi wote tutasema tunarifaa kwa Jemedari Saidi. Usipoleta timu unakatwa 15. Sham! Sema hala.
Bila shaka Waswahili majibu tumeyapata kwamba dabi iko pale pale, na kama endapo Young African Sport Club watakataa kuingiza timu uwanjani kwa kile ambacho walichokidai kwamba hawakutendewa haki, basi watakatwa pointi 15. Je, Yanga watakubali kukatwa pointi 15 ikiwa wanaangazia kushinda ama kulitafuta taji la ligi kuu la NBC Premier League? Mimi nadhani hilo jambo halitowezekana tena. Hawatokubali tena. Wataamua tu kulileta timu uwanjani kwa sababu ya kile ambacho kimewekwa na CAS kwamba endapo watakataa kupeleka timu uwanjani basi watakatwa pointi 15. Kwa hiyo tusubiri dabi ya Kariakoo ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa muda mrefu sana. Ni kama vile tu tulikuwa tunasubiri sherehe, siku ya sherehe ifike, maana sherehe hayawi hayawi yatakuwa, na ndivyo hivyo ilivyo kwamba siku ya dabi ya Kariakoo tunaisubiri kwa hamu zote. Kwa kusema hayo, wewe kama mtazamaji na wewe kama mdau wa mpira utoe comment yako hapo chini kwamba haya yaliyozungumzwa na maamuzi ya CAS yamekaaje, yapo sawa ama hayapo sawa, na je, kuna mtu anastahili haki zaidi ya hicho kilichoamuliwa kati ya Simba na Yanga ama vipi? Nahitaji comment yako hapo chini hapo, tujaribu kutana bai huku tukisubiri tarehe ipangwe ya dabi ya Kariakoo. Ni mimi Mswahili na jamani, sina mengi ya ziada. Ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.